Kuna mapango mengi sana hapa nchini, lakini leo hembu lijue pango la mapopo waliowatisha Wajerumani kuhofia kuingia ndani. Mwanadubini wetu Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa ameandaa hadubini hii.
Ni safari ya zaidi ya saa 4 kutoka Iringa mjini hadi kulifikia pango la asili la Magombelema lililopo kijiji cha Udekwa kilichopo wilayani Kilolo mkoani Iringa. Kwa umbali utajua ni eneo la mwinuko lililoota nyasi na miti. Kumbe kwa chini kuna pango lenye popo wengi, pango lenye uwezo wa kuingiza watu wengi, na hili ndio pango la Magombelema.
Pango hili ni pango la asili ambalo lilivumbua kipindi kile cha vita ya Ujerumani. Baada ya vita ya Ujerumani, kipindi hicho walikuwa wanakimbilia watu kwa ajili ya maficho ndani ya pango hili.
Barnabas Maginga ni mwongoza watalii wa kijiji cha Udekwa ambacho kinapakana kabisa na msitu wa hifadhi ya mazingira ya asili ya Kilombero.
Sasa maka kuita Magombelema, humu ndani mna popo. Popo hao ni wakubwa ambao kwa Kihehe tunaitwa ngombelema. Sasa ngombelema baada ya kukutwa mazingira haya wakasema tuite sehemu hii tuite nini? Paitwe pango la Magombelema, maana magombe ni mengi.
Mambo juu ya mambo. TBC ya Hadubini ikashuhudia masharti ya aina yake ya kutoa kiingilio kwa usiyemuona ili kupata ruhusa ya kuingia ndani ya pango.
Nadhani kwa sasa tupo tayari kuelekea kuangalia vyumba hivi. Masharti sio makubwa. Unapoingia humu ndani, kama una pesa zile chenji chenji usiingize nazo, unaweka hapo, unaingia humu ndani. Hakuna masharti makubwa yote, hapana.
Kazi ya kuingia ndani ya pango sio ndogo, lakini inaburudisha.
Hapo sawa.
Ulienda mlienda kushoto.
Kwa hiyo hapa tunasimama.
Sasa
Kweli mgombolea.
Magombelema.
Ndani ni giza totoro, bila kurunzi hamwezi kuonana.
Huko ndani kweusi, bila tochi huwezi kuona kitu chochote kile, lakini kwa na tochi ndio unaenjoy zaidi. Na kuna popo kama unaona wao ngombelema, magombelema yana zunguka zunguka hivyo, ni kwa sababu tuko kwenye makazi yao.
TBC imeshuhudia baadhi ya vyumba vilivyopo ndani ya pango, huku kila chumba kikikaliwa na kundi la watu waliopangiwa tena kwa kazi maalum.
Na humu ndani kuna vyumba 12. Vyumba hivyo walikuwa wanakaa watu enzi hizo za vita, walikuwa wanatenganisha watu humu ndani. Hapa ni sebule kubwa hii, kuna hichi ni sehemu kwa kama askari, kwamba anapokuja huyu Mjerumani kuja kutupiga sisi huku, watakuwa wa kwanza kuona nini hao maadui. Ukienda kwa ndani kuna vyumba kwa kaa watoto. Ukienda sehemu nyingine wazee, sehemu nyingine wamama wajawazito, sehemu nyingine sehemu ya kuchota nini maji. Kuna mbada nyingi sana huku ndani. Hiki chumba ni chumba namba 5, ambacho chumba hiki sasa kuna pacha ndogo ile ambayo iona ile. Kama kuna mtu wakiwa wamefika nani askari kule maadui, basi anakwenda mtu anakaa pale kwanza kuwatandika.
Anawatandika pale.
Anawatandika pale. Wakati huku watu wameshakaa huko.
Na kwa sababu uliopo ndani hakuoni, ila yeye aliyopo nje anamuona.
Vijana ambao vitoto ambavyo haviwezi kwenda kule juu, si ndio? Wanaficha pale, wanaficha pale. Sawa? Watoto wanaficha pale kwenye ile kona, unaona ile kona ile?
Kwenye mlango. Hapa eh. Chemba haka.
Kwa hiyo watoto wanawalaza pale. Kwa hiyo mtu kuwaona hao watoto ilikuwa ni kazi.
Maji maji yanatokana na nini humu ndani?
Ni huko juu kuna maji.
Kuna maji.
Ni underground.
Huko juu kuna maji. Kwa hiyo sasa wakiwa watoto wamekuwa kwa mazingira haya na wakina mama kwa mazingira haya, wakisikia kiu basi wanachota hayo maji na kuyatumia.
Je, hakuna wanyama wakali kwenye pango hilo la popo?
Nyoka mazingira haya kwa kweli hajawahi kupatikana hata siku moja katika vyumba hivi. Humu walau utaweza kumuona labda nungunungu, lakini kwa shida. Lakini pango hili asili yao kubwa wanaishi popo peke yao.
Kumbe Tanzania bado ina vivutio vingi vya kiasili ambavyo havijulikani. Pango la Magombelema ambalo sasa wanaishi popo tu ni eneo mojawapo.
Kama hivi tumekuja, kuna watalii wengi wanakuja huku kwa ajili ya kuiona hili pango. Vile vile kama nyinyi wageni mnakuja huku mnatusaidia nyinyi kama hivi kutangaza nchi za nje, hata ndani ya nje, watu waje waone mandhari ya humu ndani na vitu ambavyo vipo humu ndani.
Irene Mwakalinga, Hadubini ya TBC, Iringa.